Aidha, nikakimbia kimbikimbi bila kusahau, nikakutana habari nzito ambayo iliniumiza akili mpaka sasa bado sijahili majirani. Mwanaume mmoja au mwite klienti wangu Faustin Baba Talisha, ghafla bin vu, baada ya mwanamke mmoja aitwaye Hannah Benta alipoingilia kati, akasema, majirani wote duniani, naomba mnisamehe, najua niliwakosea sana, naomba muwe karibu na mimi, mnipatie mapenzi. Tukasema haina shida jirani, ngoja tukupatie mapenzi, tukusamehe, unajua we tatizo wewe una kichwa kigumu. Tukamsamehe. Sasa basi, nikaenda chini ya maji kimbikimbi, nikamuuliza Baba Talisha, sasa basi Hannah Benta pia alikukosea, je, utaweza kumsamehe kwa kile ambacho alichokifanya? Baba Talisha alinijibu maneno yafuatayo: abujubuju, my darling sweetheart, my carpet, thank you so much for the gift. Mungu akuzidishie kila la kheri, asante sana, ubarikiwe mpaka ushangae. Baba Talisha alizungumza kwa Kizungu majirani. Baada ya kumwambia mimi kwa Kizungu, can you make peace with Hannah Benta and be friend again? Yeye anasema ushaitani ni wapi? Naambia pu, mimi sio shaitani, mimi ni binadamu, ni kipenzi cha warembo, kipenzi cha watu. Wakanipiga hiyo kitu kufuli for 2 weeks, imagine. Tumekosana, street zimepoa poa, mambo siyaelewelewi. Anyway, ngoja twende nalo. Nina habari nyingi sana leo, sijajua nianzie wapi. Ngoja niangalie kama kuna mgeni wangu yuko huyo hapa, ngoja nimsikilize. Nina mgeni hapa kabla sija focus. Unajua nina kitabu changu kina mambo mengi na pia nina mgeni. Karibu sana mgeni, jisikie uko nyumbani. Habari yako, umeshindaje?
Vipi client?
Karibu sana, niko salama kabisa yani.
Monday tuko off.
Ala?
Yeah, Monday tuko off.
Ehe, niambie.
Ah, si Monday tu ni holiday.
So, oh, okay, nimekuelewa.
Kuna
Ngoja niandike.
kalamu ya black ama ya blue?
Nina red, black, green zote.
Weka ya green.
Mitotos. Alafu wewe kwa sauti yako unaonekana kwa umbali we ni mrembo, sauti yako tu inanivutia kwa umbali. Yaani mashetani na majini yanasimama. Hebu ongea tena.
Mimi ni age went ama age go ama age come.
Haijalishi, ng'ombe azeeki maini.
Ala. Hey.
Mitotos, mitotos.
BK.
Hey.
Wait, what? Have a good one.
Abujubuju. My sweetheart darling, welcome, welcome in the house. Kizungu ndo hicho. Asante sana na ubarikiwe. Okay, umesema Monday.
Monday ni holiday.
Yeah. Naandika Blue Monday.
Yeah, Blue Monday.
Yeah.
Aye. Hapo sasa.
Tayari. Nishakuelewa. Majirani, Monday hakuna kulala, mjiandae, mchaji simu zenu haraka haraka. Ambao hamjanyoa ndevu, mkanywe ndevu. Wanaume mko hapa, nyoweni ndevu haraka sana, sio za hapa mbele, za huku pembeni, maana ni uchafu. Na wanawake ambao hamjakata kucha, pedicure, manicure, pakachukua na vitu vingine, make sure unaenda saluni mapema ukafanyiwe pedicure, manicure, kitukua. Umenielewa? Mambo yote yakae rada. Tuna appointment on Monday, tunaita Blue Monday. Sawa? Na wale wa fufi pia nao harakisheni mnyoe, kwa sababu tukiwa kwenye mambo ya mapenzi sometimes yanachoma. Hata ukienda kula biskuti mambo yanakuwa haeleweki. Hakikisha pia unanyoa. Haya. Mnyowe, mnyowe. Nataka kuanza sasa. Naingia kwenye mood. Story ndio, okay. Okay, let me do this. Sasa mbona kwani yuko hapa ananitazama? Mbona hakunitumia hii story mapema?
Okay. Olundu Meru mwenyewe. Ehe. Ah, kumbe ananitafuta. Ah, goka goka yeye. Shetani huyu. Ndio maana ana laana ya watu wa kwao. Aha. Tusimpatie relevance leo. Okay. Hii ilikuwa lini? Hii ilinipita. Hii ilinipita hii. Naomba niongee Kichina, niongee na wenye TikTok. Hello Chinese. Shinki shinki shinka ua. Nshiki shimi shinki. Mnanifungia sana account. Mnanifungia sana account, nataka niongee na lugha ambayo mnaelewa, labda mtanisikia. Inshiki inshinshinshi gwanzu. Inshiki shikanko shinki account. Inshiki nimechoka na nyinyi. Mmenielewa TikTok? Tumeelewana? Protect my account. Inshinshisha taichi kondo Guangzhou Japani. Tumeelewana, sitaki maneno yenu. Kitu kidogo sijafanya kosa lolote, akaunti mmefunga. Mnaniletea reason eti niliongea hivi nikaongea hivi. Mkome. Mituni Sakaraboshi. Japani Wahed. Haya. Kwa tuchomeke sasa kwa chaji hii, twende nalo. Kwani nani? Ah, kumbe ulikuwa haupo. So now I know. Don't worry. Ah, kumbe ulikuwa ngoja. Ngoja nirudishe moderator wangu. Sababu alivyokuwa hayuko, so nikaa nahitaji protection. Kipindi cha ngoja, moderator unaika wapi? We unajua naika wale wasaiba wangu, yule mwingine yule kule. Sasa kuna mwingine ambaye tena nikivuruge pasua kichwa, lakini ndio hivyo tunaishi naye, ndo rafiki yangu, ashakuwa rafiki yangu sasa. Nitafanyaje? Eh? Protection tu ya TikTok wasije wakatufungia account. Guys, plus nimeweka under 18, so haina haja ya kuweka hizo mambo zote, si nikestika na vitu vingine yani. I just love you. I love you too. Tayari nisha nani. Haya sasa nipandisheni akaunti yangu namba 2 ili niingie kwenye mood. Hii hapa. Hii akaunti muifollow. Hii ndo ukombozi wetu huwa. Mufollow hii akaunti. Tulikuwa tumekosana, nimejificha huko na hamjui. Follow hii akaunti ya majirani, hiyo ni mpya. Muifollow. Thank you Abujubuju. Mfollow hii akaunti majirani. Mfollow hii akaunti ya majirani mnaona hapo juu. Hii ndo tukikosana mambo ni mengi. Hiyo si nimeenda kuitumia nikacharaza nikisema kama mbaya mbaya. Mbona hawajachukua hiyo? Na ndo nilisema waondoke nayo. Nikaenda kuangalia location. Hiyo majirani inapatikana Dubai. Sawa, ngoja nikuangalizie. Hiyo account inapatikana Dubai majirani. Sasa ndo nikasema aha, hapa ndo nipa. Narudia tena kwa wageni mlioingia sasa hivi, naomba uweze kujiheshimu comment section hapa. Hatuhitaji negativity. Ukija vibaya tunakupiga, unarudi ulipotoka. Kwa majina naitwa Babalao Jenerali, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani. Ukipenda zaidi nite Mr. Smile aka nite Chaudevu kama anavyoniita Sakina huko. Majirani, kama unavyoniona nimeingia ndani kwa ndani na sina kuchelewesha.
Baada ya muda mrefu majirani, mwanamke mmoja aitwaye Shiki, video zake zilivyovuja akiwa na mrembo mwenzake au con woman aitwaye anaitwa nani huyu mwizi huyu? Niliandika nani tena? Kairuki tena Moses, mke wa Kairuki Moses, Rishka Munge, akiwa na Rishka Munge, video zilivuja mbalimbali majirani. Nikasema hakuna haja ya video ya mwanamke kusambazwa, huku Shiki akionekana amelewa chakari, ulimi ukiingia katikati ya yogurt, ashikili shakala, mivuruto ikawa mivuruto. Ghafla binvu naye pia kainamishwa, akaanza kunyonyoshwa kitu, lakini akawa anatema pu pu. Na ikumbuke hapo majirani, Shiki alikuwa ameahidiwa kupewa gari na mwanamke huyo ambaye aitwaye Con Woman, ukipenda mwite Rishka Munge. Leo Shiki amua kutengeneza video baada ya ukweli kumuingia. Baada ya wiki nzima, mnavyojua majirani, ukweli unauma. Shiki ametengeneza video akisema Bosskhan utakuja kumaliza watu kwa sababu hii chai imenichoma zaidi, ako guilty sana. Naomba tuweze kumsikia Shiki. Karibu ndani ya nyumba utueleze machungu.
Bosskhan. Yes. Wewe Bosskhan. Hii message ni yako.
Mimi huyo.
Ni sawa. Wewe unaletewa machai, unaziandika pale, zingine hata hauna evidence, zingine uko na evidence.
Mimi una wazimu.
Hatukatai. But kuna mtu utaletewa pale with a false information, uanike mtu pale akuwe na sugar, nini, blood pressure ama ako na kifafa, asikie vitu kama hizo zimetokelezea pale zimsue na kuwe na msuko wa roho, heart failure.
How? How?
Mumudiscuss pale ati wewe uliletewa na chai juu walikosana na fulani ama shida, huyo mtu ako na shida na mtu fulani, eh? Akufe, ajinyonge, ajihang pale akufe. Na nyinyi watu comment section, because you are the one who gaslight this thing to continue.
Niliwatuma.
Kuna mtu atakufia kwa Bosskhan. Kuna mtu atakufia kwa sababu ya Bosskhan.
Mimi.
Na Bosskhan hiyo siku ikifika, hiyo siku ikifika, wewe na kizazi chako mtakuwa mmelaaniwa.
Pepo shindwa.
Wewe na watoto wako na generation yako itakuwa imelaaniwa.
Mimi.
Tusiache comment section. Comment section hii mna gaslight.
Sio shida zetu.
Ujue kuna mtu atakufa. Yote atakufa hapo juu ya hii ujinga yenye mnaletaka hapa. Muna evidence.
Alikuambia nani unyonye?
Hamna evidence. Kuna mtu atajinyonga juu ya comment section. Juu mtu alikuja akasema wa fulani alifanya na fulani juu alionekana na yeye lakini hana evidence. Amewasha kamoto kadogo imekuwa moto kubwa.
Evidence iko. Huyu anataka kutrade, tumtolee evidence, tumwanike sasa au?
Kuna mtu atajinyonga na mtabeba hiyo damu ya huyo mtu. Usijifanye kiburi. Kitu ya tatu, those people who wenye wana gaslighting kwa comment section, they know nobody about, hawajui anybody about that person. Hawajui nothing. But kitu yenye najua na watu wenye wana gaslighting mambo ya watu sana kwa comment section. First of all, they are jobless. If kama mtu angekuwa na job, kama angekuwa na job,
Anawatusi majirani.
mi nilikuwa na assume if these things were true and the video was there, ningekuwa na face kina nani? 'Cause kama walichoma hivyo, mambo ikakuwa hivyo, mambo ikawaka ikakuwa hivyo, ningekuwa kama singekuwa depression.
Huyu ataanikwa huyu, mimi sipendi. Video ziko. Huyu anataka.
Hata nasema Nyako anakuwa na nguvu, Nyako anakuwa na nguvu. Yo, saizi naona mtu hata akinipigia simu ananiomba msamaha, na namwambia yo, sitaki, sitaki, sitaki. Lakini hii comment section wenye wana gaslighting, job hamna, you have depression, failure, yani you want to, because you are failed in everything, you want other people to fail like you. That's why you are gaslighting vitu hakuna. Lakini siku yenyu itafika. Utaishi kulia na watoto wako na mashida
Zetu. Siwezi kuja na chai ambayo haina evidence. Shiki, wewe mwenyewe katika maongezi yako ukiwa na Rishka Munge kwenye simu private, ulimwambia kwamba alipokuwa kwako unahisi ule mdada mwingine alikuwepo hapo ndo amewachukua rekodi. Rishka Munge akakwambia hapana, kuna mtu amehack Google account yake ndo amechukua video, ukabaki kulia mayowe mayowe. Ghafla bin vu nikapokea video kutoka kwa rafiki wa Rish Kamunge, akanambia, baba lao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, usianike majina yangu. Nilikuja nikaonyesha video kichwa cha Rish Kamunge, wewe umeinamishwa kule chini ukinyonya. Sasa kama unataka kutrend na kama unataka kufa, unajua anataka kufa hasemi. Ukitaka kufa unachukua haraka haraka, unajimaliza, unaenda ukiendaga. Haina haja ya kutengenezea video mtu akifa, hapana. Msio mnafanya mambo private, baadaye yakija kuanikwa, nikija nikaletewa, mnaanza kupiga makelele. Sijawatuma mimi, mimi naletewa habari na ikagua na jicho la kumanina, niikague vizuri, hii habari ni ya ukweli au ni ya uongo. Shiki, ulikuwa umepewa mambo ambayo yamekufanya umelewa, ulinyonywa, na baada ya kunyonywa na wewe pia ukanyonya, ukawa unatema pu. Na hizo video sio moja wala mbili wala tatu. Nilipokea video mbili na zingine anazo huyo mwanaume anaitwa TWD, na alisema kama kweli mnajiamini wanamke kweli, aitwe na DCI, ataenda tazianika huko na ajitanua. Wanawake mfanye kazi, mwache kutafuta sympathy. Unaona sasa, msiniingize kwenye vita zenu huko. Bosskhan mimi nauaje mtu mimi? Na mimi nilikuwepo, mnapeana utamu mlivyokuwa mnatanuana baby gari baby na kununulia Mazda, Range Rover, baby oh Harrier, hapo hapo unatema. Heri nilikuwepo, mnapeana mambo kama hayo, sikuwepo. Sasa msinishirikishe kwenye ujinga wenu. Usitengeneze video za kunionyesha kwamba mimi nimemwingilia jirani au nimemkosea. Wote wote niingize kwenye mudi. Habari ya kusikitisha, majirani popote mlipo, sogeeni kiti cha mbele. Mwanamke mmoja aitwaye Dunia Duara na mpenzi wake aitwaye Richi wa mainterview waachana pachu pachu. Majirani, Dunia Duara na mpenzi wake walipendana mapenzi ya asali na nyuki, lakini baada ya muda kadhaa rafiki yetu Dunia Duara aliamua kwenda Kenya kwenda kushuhudia yaliyomo yamo. Huyu mpenzi ambaye ni naye anayaweza mambo, aliweza kuvumilia mambo mengi sana, matusi, dharau na kila mambo aliyofanyiwa dada yetu Dunia Duara. Ghafla binvu, majirani, habari ambazo nazitoa chini ya maji, habari ambazo nazitoa chini ya carpet, habari ambazo nazitoa chini ya msumari au chini ya mkeka kule chini. Inasemekana kwamba mwanaume huyo aitwaye Richi wa mainterview, baada ya kupata pesa alifunga safari ya kimya kimya ya kwenda Dubai bila kumtaarifu mpenzi wake, na alipofika huko akapokelewa na mwanaume. Maisha yakaenda chini ya maji huko, mpenzi hajui chochote kinachoendelea, anashangaa tu mambo, my darling sweetheart in Dubai how. Majirani, baada ya hapo inasemekana kwamba mpenzi au mama la mama au Dunia Duara aamua kuinua simu na kumpigia, sweetheart darling, kwa nini haukuniaga? Kwa nini uliondoka kimya kimya? Unaambiwa Benteni, ukipenda mwite Richi wa mainterview, akasema kauli ambayo iliumiza, kauli ambayo ukisikia manyonyo yanatetemeka, kauli ambayo ukisikia majirani hata kucha za miguu zinakatika. Kwani ulinigifti nikae nazo tu nisijiachie? Kwani lazima nikuage ninapokwenda? Unaambia hiyo ni kauli ambayo alisema Richi wa mainterview kwa mpenzi wake. Na mkumbuke kwamba mwanamke huyu aitwaye Dunia Duara alionyesha mapenzi ya ukweli, mapenzi ambayo nyuki na asali hawana.
Ambayo alivumilia matusi na dharau kwa mtandao, lakini wapi? Tunasema mapenzi kilio, mapenzi kilio. Nenda muimbie mwenzio, ni mdudu wa sikio. Majirani, mapenzi yanauma, mapenzi yanaua. Ghafla binvu, usiku wa manane, mwanaume mmoja aitwaye Mpasuka Macho au mwite Mwitii aamua kuchukua simu na kumpigia Dunia Duara. Dunia Duara mpenzi wake kuachana, mpenzi alienda kutafuta wanaume wengi kwa inbox ambao watafanya waendelee kutrendi kama kawaida. Ndipo alipompata Richi wa ma-interview, na ndio kitu ambacho kinachoendelea. Na huyo mwanadada nasikia anaitwa Miss Lee. Hiyo chai imenifata chini ya maji. Mapenzi shikamo. Woto woto kwenye mudi.
Ndo asali asali utamu wangu. Melody,
Kapuru.
melody.
Kapuru guys. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Baada ya timu bipolar, baada ya timu ya wanawake ambao hawana akili, wanawake waliochanganikiwa, wanawake ambao hawajui kuoga, wanawake ambao wananuka ondoyo ya nguruwe, wanawake ambao hawajitambui mpaka unatamka mbele za watu, akili yako haifanyi kazi. Baada ya grupu hiyo majirani kubomoka, waamua kupigana vita wenyewe kwa wenyewe. Mwanamke mmoja aitwaye Ayola na mwenzie aitwaye Idi Amin Dada au Mkufi au huyo huyo waamua kujitokeza na kumkanyaga Chupi Kitenge na kusema kwamba yeye aendelee kukata matumbo na kulia ugali, ila wao watamkanyaga mpaka akili mkae sawa. Sitaki kuwachelewesha, nataka watukaribie watupe habari kamili. Ayola, chukua maiki na mwenzio Idi Amin.
Vizuri mimi ni nani?
Mwambie anitumie polisi Ayola.
Nenda ukaulizia Ayola ni nani, umbwa hii.
Mwambie anze na mimi. Anitumie polisi.
Na usiwahi nitaja. Usiwahi nitaja.
Kama ndo mwenye anakunyonga makaunti wewe.
Usiwahi nitaja umbwa hii, umesikia? We ni takataka, nilitoka kwa kambi yako. Wacha kubaki hapo ukilialia ukinitajataja bado. Sirudi, nakwambia sirudi. Sikui memba yako tena, sikutambui na ninaenda kukublock. Wewe ni umbwa, wewe ni takataka.
Wacha hivyo na Ayoni Bansi amesema kupiga mawe.
Usimblock. Usimblock Ayola. Akwe anakuona ukiglow.
Mimi nitakuinua kwanza
Ayola usimblock. Akwe anakuona ukiglow. Ayola. Ayola usimblock.
Chupi Kitenge kwa sasa hana kazi, ni okota makopo wa TikTok, na hapo hapo kazi yake ni kuingia kwa choo na kuingia YouTube na kutuwekea tik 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 tik.
Maana yake mlio wa mtu anakata roho yuko kazini, mambo ni mengi. Bipolar team mfunguke tuwasikilize. Ehe.
Diana hana nyumba hata Homa Bay.
Ehe.
Hajajenga hata nini mansion huko Homa Bay. Mimi siwezi kudanganya.
Eh.
I can't lie to you.
Eh.
Diana hata hana nyumba huko.
Mtu unatuma mpaka watu wakubakie brother yako.
Nana, Ayola, sikia.
Wewe ni mtu kweli? Wewe ni mtu.
Wewe uko na nyumba huko Nairobi. Mnaiona kabisa.
Na ni kweli alibaka brother yake.
Anasikia alitumanga watu wa brother yake nini abakwe.
Diana si alibaka ndugu yake.
Wasia huyu.
We alibaka ndugu yake.
Nasikia takataka asiyependwa hata na watu wa kwao.
Wewe unaona hiyo ni
Bado Ayola anazidi kufunguka kutuambia, kutupruvia kwamba ile chai tuliwahi kumwaga ya Chupi Kitenge kuleta wanaume 7 na kumwingilia ndugu yake wa damu, kumbe ilikuwa ni legit. Ayola mkumbuke na mwenzake Cinderella walikuwa huko, wanasema ni kweli. Ndugu yake Chupi Kitenge aitwaye Roy aliingiliwa kiivo. Sasa basi wanatupruvia kwamba huyo mwanamke ni shetani, kama ana uwezo wa kumfanyia ndugu yake hivi. Wewe ambaye uko hapo kwenye hiyo timu, wewe ni nani? Haya, endeleeni kufunguka. Sio maneno yangu, ni maneno yao. Team Bipolar.
mtu kweli. Ukiona hiyo ni mtu.
Hata apendwi na watu wa kwao, alafu anakuja kutuambia attention yake.
Unaona mimi nakuuliza Black Cinderella. Ukiona mtu anabaka ndugu.
Rejected sacrifice. Hata madada zako mandugu zako hawezi ishi na wewe vizuri kwa TikTok. Atakuja ati mimi sasa Cinderella nikuja ati. Alafu unajua hii umbwa Kanairo alijiletanga, nilikuwa nimefungua live amekimbisha kuma yake mzee hapa. Amepanda juu ya gesa na block block watu wangu. Ati anakuja kusema ati unajua mimi kama ulikuwa unataka tukusaidie, nikamwambia pesa yako siwezi chukua. Nilimpiga stop over. Pesa yako siwezi chukua. Mimi nishika ati nichukue coins zako nikienda nazo wapi? Ndio ushinde umenitoa
Na hapo hapo majirani, Cinderella anasema kwamba yawezekana Chupi Kitenge pia ni wa Mlambezi wa Mnyonyezi. Haiwezekani alikuwa akimpigia video call usiku wa manane, anataka kuona amevaa nini. Kama kweli wewe ni mwanamke kamili, unampigiaje mwanamke mwenzako usiku unataka kumuona, unataka kumramba? Aha, anasema kwamba huyu atakuwa ananitaka. Haiwezekani anatukana Lady Jackie ni wa Mlambezi, naye pia inawezekana yuko huko. Anyway, mambo ni mengi.
Tanitoa matumbo.
Ni mambo.
Alikuja niambie, oh, watu wenye wanakunywa kwa hiyo wine and spirit nimwandikie jina na ID number ya customers wangu nimpe. A verify nauza. Aniulize license ya wine and spirit yangu. Wewe takataka wewe, huku nifungulia wine and spirit yoyote, huna right ya kuongelea hiyo wine and spirit.
Nimechoka.
Unasikia umbwa wewe, takataka wewe.
Pepe.
Hauna right yoyote gasia wewe mnuka kuma. Hakuna mahali unaweza nipeleka mimi Cinderella. Mimi si wale makina Karembo utakuja tunawaambia tutawapelea na polisi. Nimekwambia fika Uganda uone vile nitakupiga ngumi na mimi hakuna kitu utanifanyia.
Wana akina Karembo wanapatiwa 24 hours ya kushikwa na washikwi.
I'm telling you the truth. I'm out Uganda na Kenya. Nifika hapa. Yoyote atafika hapa hivi ndaulia hapa. Ndakuulia hapa Uganda na hakuna mahali utanipeleka. We fika. Ati oh.
No.
Takuanza kushika Karembo, Karembo ako ndani.
No, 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 no. Wewe, wacha nikwambie.
Hananga nguvu za kike. Kwanza niko huna nguvu.
Unafaa kushuka huko nile Homa Bay na ndege.
Mayai zako hazina nguvu. Unasikia Diana Rose. Mayai zako hazina nguvu. Ah, nitashika Karembo.
Ana mayai.
Pita kioi
Wewe hata unamnini, ana mayai yoyote kwa tumbo.
Ninataka Rachel Otuoma. Ninataka kuleta video Rachel Otuoma akipiga Otuoma kofi. Mpaka wa leo iko wapi? Mpaka wa leo iko wapi? Hakinanga chochote, kazi ni kukaisha kichwa yake kubwa hapo na mashavu kubwa kama matako ya kiboko. Ndio anakuja kutuambia we kwa kichwa we, oh, I'm advising you people, weka pesa yenu, weka pesa yenu. Wewe takataka ile ongelea kwa choo. Wewe ile ongelea kwa choo na mimba yako kombo. Mimba yake inakaa zigzag, mtu mzee, nyama imezeeka, sura zimemshuka kama sehemu za siri za umbwa yangu.
Mama yangu.
Takataka wewe. Ati unakuja Cinderella, Cinderella ni CEO.
Na mimi
I'm doing better for myself.
namuombea.
I'm 31 motherfucker. Kwani huoni hiyo? Mimi najitafutia, natafutia mtoto wangu my friend. Mimi napigana na vita zangu.
Pepe.
Nikikunyamazia usione kama nimekuogopa.
Pepe.
Mimi I can address you mbuzi wewe. Mimi ni bipolar standard. Wewe unasema wewe ni mgonjwa.
Ai, ushatoka.
Wewe una yote.
Wewe wacha usiseme wewe ni bipolar tena.
Wacha nenda kutegemea America because unaenda kupeleka baba ya mtu.
No, no, no. Usiseme ushatoka kwa hiyo group.
Ati huyo mtu ati baba, unajua baba ya mtu ako kwa jela.
Kanairo na wewe sumute ude maongee.
Baba yangu Adidi ako kwa jela. Unafikiri hatukujui wewe?
Pepe.
Eh? Ulikuwa unafukuzwa na wanawake huko kwa sababu ya kuiba.
Anaongea mpaka ana break.
Eh? Umbwa. Alafu ikakuja ikanileta TikTok, atienda nakuja kuambia watu mimi naiba. Mimi naiba 100K. Mimi sikuwa naenda kwa saloon, kwa restaurant na kuna pesa ya watu natoka ile nikifanya naongea na simu. Muangalie na matako yake.
Kanyaga.
Eh? Anakuja kwa dress mtu kama Ujiangalie ujipendi, ujiangalie ujipendi, ati shida ni con, shida ni njaa.
Mpigane. Piga.
Kwani ulikuwa unataka nifanye aje?
Pigana.
Mimi niko hapa natafuta coins, nimejikubali my friend. Eh?
Piga yeye.
Na hujai nipea chochote.
Kanyaga.
Unasikia? Hakuna kitu umenipea chochote.
Nashangaa.
Mtu hata magoti yake haina nguvu. Takataka wewe.
Asikwambie kitu.
Eh?
Kanyaga yeye.
Anakuja kuambia watu hapa hivi ati unashinda umeaddress kila mtu, umeaddress kila mtu. Mimi naye nitakutukana.
Kanyaga.
Nitakutukana plus na kinembe yako imezeeka kama mboga imekaa kwa friji siku tatu.
Iyo mama yangu.
Mbuzi wewe. Hmm? Nani Ayola, nataka kuita kuna comrade mmoja hajafika hapa, comrade wawili hawajafika. Hebu share this live to Gigidola.
Waite, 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 waite.
Tukitaka angushwe, hii vita ikiendelea na Nasimiyu.
Wewe Diana Rose,
Kinembe.
Lazima nikanyage huyu mama. Yeye anafikiria ni nani?
uite mpaka Mwanahera, ita mpaka Mwanahera huku
We shall retaliate.
Piga hapo sasa Ayola, wewe
leo,
We shall retaliate.
unaongea hapa.
ita mpaka Mwanahera.
Leta, no, leta Mwanahera amesema atamtoa chai yake.
We shall retaliate, my friend.
Aliomba Mwanahera 3K, Mwanahera akamunyima.
Ai.
Diana, wewe ni ombaomba. Mimi imagine
Na ni ukweli.
niende majuu alafu niombe watu Afrika, niombe watu majuu. Like mimi nashanganga unakuanga na shida gani?
Good morning, Mr.
Na tena uko na wivu, uko na wivu kwanza na wasichana wadogo. Wacha nikwambie, we are children.
Kwa sababu timu yetu ni tight.
We are children. Diana Rose, huwezi niharibishe, huwezi nibabaisha. Kwanza enda utengeneze hizo meno zako zenye ukikunywanga maji, maji yenyewe inakushindanga kumeza.
Mimi kwanza
Unachukuanga sijui how many seconds kukunywa maji na hiyo sura yako imejaa kwa screen.
takunywa hata mbili.
Kwanza by the way unaniboingi kuitishanga kuweka kwa big screen, alafu unafungua kamera.
Baada na vita baada unatuambia pia.
Very ugly woman. Na unachukiwa kwa hii TikTok. Acha nikudanganye, you are the most hated na hakuna kitu utafanya. Hakuna kitu utafanya.
Ayona, na unajuanga sura ya mwanamke, unajuanga sura ya mwanamke inafanananga na nini na sehemu zake za siri.
Kitu kingine ni
Kama hiyo yake inakaa hivyo, una imagine huyo mwanamke akitoa suruali. Wewe imagine guys.
Chekesha.
Mkiangalia sura mjue tu huko chini pia anafanana hivi, you know. Hapa! Share the live. Kwani nani? Hakuna kumwangusha Ayola, wacha share the live. Share the live, go and summon that idiot.
Akuja afanye nini? Akuja afanye nini? Akuja kuibie nyota, akuja kuibie nyota, akae huko atuzumu huko.
Tukutane hapa hivi face to face. Yaani zile ya wangu ananiambia ati anatuzuma, kwani tulikuwa tumuogope? Na Rock baby come, uone vile ndakukunja wewe. Come baby come. Ati nani anatuzuma kituambia nini takataka hii? Hapana, anatuzumu. Hebu mwambie aniweke kwa video na aniweke kwa screen. Mimi si
Majirani, baada ya Chupi Kitenge kupepetwa ipasavyo, mambo yalikuwa ni mengi sana, mambo ambayo yanasikitisha. Unaambiwa moto unawaka chini ya maji huko. Majirani, unaambiwa hata mwanamke wao wa karibu aitwaye anaitwa nani huyu? Huyu Zumbukuku huyu hapa, naye pia sitaki kumtaja jina, inasemekana pia amejiondoa mdogo mdogo, anasubiri tu kidogo achokozwe ili aweze kuwasha moto. Hapo hapo Ayola amesema atafunguka. Ayola ataongea kila kitu akiweke wazi, kwa sababu siri ni nyingi, mambo ni mengi. Ghafla bin vu, mwanamke huyo aitwaye Chupi Kineshi amua kumvamia mwanamke mrembo, mtoto mbichi mbichi, ukipenda mwite Bansi. Bansi ni mtoto mrembo, mtoto ambaye ukimgusa kidogo ni sawasawa unamuumiza, mtoto ambaye amerembeka, mtoto ambaye majirani ni age coming, sweet darling. Ghafla bin vu, Chupi Kitenge amuingilia na kuanza kumtusi kwamba hajui kuvaa na kumtusi matusi ya nguoni. Bansi naye ni nani majirani? Amesema hapana tambua. Bansi akasema Chupi Kitenge, cheza na watu wa kwenu, nitakuelekeza kuna kwenda. Usione watu wamekaa kimya ukafikiri hatuna mdomo wa kuongea. Bansi, chukua mic, jisikie uko nyumbani, kipenzi cha warembo na kukaribisha. Bansi, twende nalo, chukua mic.
Na anavaa kamisi kama fashion na ana dress wa sura kama kobole ile ya kitambo, imepiga kona kama kobole ya kitambo, eh?
Chupi Kitenge. Koborela.
Hmm? Tutumia turu twina giko muhana kununga, by the way,
Hapo ameongea Kimurima, totoria to kana banganko. Mwanamke una akili, una sura kama nguruwe. Hicho ni Kimurima zaidi, mtaelewa wenyewe huko mbele kwa mbele. Basi endelea.
muhana kununga, we urani zoom muhana kununga
Umesikia hapo mwana wako ngowena ni zoom. Yaani we mwanaiza mtoka pabaya hauna mambo, we utaniambia kitu gani? Najaribu kuwapa translation kwa wale ambao hamuelewi, mtajua tu baadaye.
mai.
Kunuga mai, by the way.
Ehe, hapo hapo.
Mwana kunuga mai.
Anamwambia una nguvu gani ya kunadresi mtoto mdogo kama mimi? Sura imekuparama kama mkundu wa jogoo. Utaniambia kitu gani? Hayo ni maneno najaribu kutranslate kwa Kimurima kwenda kwa Kiswahili. If you know, you know.
Umedinywa the whole night, hata ujaoga ushaanza kuzumu watu.
Nashangaa.
Eh? Umeseketwa the whole night, baada uamke uoge ndio uingie TikTok. Hata mtoto hujajua mtoto amekula nini breakfast.
Mayo. Eh?
Mahana mafia maria manene magikomba
Ya. Hapo ndo pabaya majirani. Anamwambia unanuka mavi ya tangu juzi. Mariama Kembele enyakashe, maana yake unanuka mpaka mavi ya juzi. Imagine unatusiwa unanuka mavi ya juzi. Utakuwa bado unapumua majirani? Ni kubaya. Na anamwambia we ni panya, panya mwenda pole. Basi endelea kukanyaga.
Na mahu. Naona mafia magikomba.
Eh?
Tule tupanya twa Kikomba zile makubwa makubwa zinakuanga na mamimba. Wanakaanga hivyo. Mi wananikalishanga hivyo.
Pepeta.
Leave me alone, we recorder, leave me alone. Walk. Ati basi asipocheka na wanaume hapa TikTok hawezi lipiwa rent. Haukusikia nilinunuliwa nyumba?
Nashangaa.
Haukusikia?
Ehe.
Hauna habari?
Tapuru.
Hauna habari? Haukusikia? Eh?
Screen Tapuru guys.
Kwani unanitakaga? Mi napenda wanaume. Mi sipendi wanawake. Kwani unatakaga? Hmm? Tigana nani? Mwachane na mimi kabisa. Just leave me alone. Niache tu.
Thank you, Abuja. Thank you.
Niwache.
Appreciate.
Last time alisema ati mi nimeparara.
Nashangaa.
Ama hata wewe nyonga tutoshane. Si hata uko na kuma, nyonga hata wewe tutoshane. Ama yako ni mzee, huwezi panulia mtu. Hata wewe nyonga tutoshane. Ai? Ni nini?
Pepeta, ongeza mafuta.
Hey, imagine anavaa kamisi.
Hapo ndipo kulipokwenda majirani. Bansi aliamua kujivua uvivu. Bansi akasema usikae mbali na sogea mbele nikukanyage. Bansi akampa ukweli, akamwambia kwamba hata curtains anazozitumia ni za chooni na za chooni kwake ni safi kuliko anazozitumia kwa Amerika. Na akamwambia zaidi, kama shosho mzee mwenye mavi ya kunuka juzi unanitaka mimi, sipendi wanawake wenzangu, napenda wanaume. Hayo ni maneno ya Bansi yakienda.